Kuvishwa pete, bila shaka tunatambua juhudi zake Chifu Mark, na yeye ni shujaa. Tuangazie taarifa nyingine. Kabla ya kupotea kwake, Duncan Muchome alionekana kuwa mwingi wa mawazo, ila hakusema ni jambo gani lilikuwa likimsumbua. Kabla ya kutoweka, aliondoka nyumbani kwao siku moja akilalamika kuwa watu walikuwa wanaeneza tuhuma kuwa yeye ni mwizi. Alirudi nyumbani kwao kwa siku mbili, ila baada ya hapo aliondoka tena na kutoweka bila taarifa. Jamaa zake wanasema wamemtafuta kwa kila njia, ikiwa ni pamoja na kufuata vidokezo na watu waliomuona, lakini wameambulia patupu. Na sasa Suleiman Yeri anatufahamisha masaibu ya familia hiyo kwenye sehemu ya tatu ya makala ya waliopotea.
Tarehe 23 mwezi Mei 2021 ndio siku ya mwisho Duncan Mushomi alionekana katika kijiji cha Githirioni, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu. Mamake Margaret Waithera alipomuona akafahamu kuwa mwanawe alikuwa amemtembelea kumsalimu.
Tondũ nĩ athiũrũrũkaga ũguo, aima harĩa hake athiũrũrũkaga ũguo, agacoka agoka ũguo rĩ, rĩu niĩ ndaugaga nĩ gũthiũrũrũka athiũrũrũka.
Margaret anasema kuwa mwanzo alidhani mwanawe ambaye ametoweka alikuwa ameenda matembezi na baadaye angerejea kunywa chai ambayo alikuwa amemuomba amtayarishie.
Niĩ ona kuma hau ndirĩ ndacoka kũmuona rĩngĩ.
Duncan alijiwekea mambo yake mwenyewe. Margaret Waithera ambaye ni mpwa wake anamtaja mjomba wake kuwa mtu mwenye ukomavu katika usemi wake licha ya kuongea kwa upole.
Yaani hananga hii maneno ya kusema hivi na anaongeanga ukweli, lakini kama ni akitaka kitu hivi anakujaga direct.
Margaret ni miongoni mwa watu wa mwisho waliokutana na Mushomi kabla ya kutoweka kwake, lakini kabla ya kutoweka kwake alionekana kuwa mtu mwenye wingi wa mawazo.
Alikuwa amebeba bao hivi akisema sijaiba, sijaiba. Monday alikuwa mzuri sana, lakini Tuesday na Wednesday na hiyo Thursday ndio tuliona kama ako na nini.
Alipoondoka, Margaret alidhani kuwa mjombake atarudi jinsi alivyofanya mara kwa mara. Dadake Mushomi, Esther Karanja, anasema kuwa mara nyingi alikuwa na mazoea ya kujisemeza, ndiposa wakadhani huenda alikuwa na matatizo ya msongo wa mawazo.
Ni vile tu wakikunywa hizi pombe wanakunywa saa ile hawana, unasikia wakiotaota, ninaona hii na hii na hii, venye wanasema kuna mtu anakuja hivi hivi hivi.
Mushomi alikuwa akiuza makaa nyumbani kwake Gachie, familia yake ikisema kuwa alikuwa mtu aliyejulikana katika eneo hilo.
Alienda huko Gachie na alikuwa anafanya kazi huko.
Miaka mingi ndiye anajulikana huku kuliko sasa huku kwetu mahali amesaliwa. Juu miaka mingi sijui niseme ni kama kitu hata sijui ni ngapi. Kuna most kama 15 years huku pande hii.
Familia hiyo tayari imeripoti kutoweka kwake, pia wamemtafuta kila maeneo lakini hawajafanikiwa.
Forest zenye zote ziko huku tukamtafuta, juu hizo sides za forest ndio sana sana ati alipatikana.
Sasa hii ni kitu sasa tunangojea Mungu, tukijaribu mahali tutaweza tu.
Coka tondũ niĩ ona ndirĩ na hinya ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ, no ngwetereire.
Familia hiyo iliyojawa na mawazo imebaki tu na imani na matumaini kuwa mpendwa wao atarejea akiwa salama salmin baada ya kutoweka kwa njia tatanishi miezi 9 iliyopita.
Na bila shaka usikose kupata makala mengine hapo kesho. Kumbuka ni makala ya kila siku. Kwingineko, waraibu wa mihadarati na pombe mara nyingi hupitia wakati mgumu kiafya na kimawazo. Hata hivyo, unyanyapaa ni swala ambalo huwatama.